Usitegemee siku hata na moja nikaja kukupenda mtu kama wewe. Sijui unanielewa? Hapa shuleni najua kilichonileta na ndio nilichokuja kufuata hapa shuleni. Sina muda na wewe. Hapa shuleni nimekuja kusoma.
Wengi mwewewe hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamu. Ooh, ooh. Mungu Baba simama
Samahani, nauliza ofisi ya mwalimu mkuu.
Ile pale.
Ah, hii hapa. Ah, asante.
Kwenye hii shule wengi mwewewe hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo. My school, my school.
Habari yako mwalimu?
Ni nzuri, karibu tupo.
Asante. Mwalimu, samahani, huyu ndio mwanafunzi niliyekuambia, kwa hiyo nimemleta kwa ajili ya kuripoti.
Bila samani. Na ndo huyu.
Eh, ndio yeye.
Mwanafunzi unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Max Masora.
Mama, umefuata application zote za kwa ajili ya uhamisho wa mwanafunzi?
Nimefuata zote mwalimu.
Ah,
Eh, haina shida kabisa.
sasa mama, mimi nimempokea huyu mwanao, kikubwa awe na discipline.
Ndio. Sawa.
Unajua nidhamu ndo mambo yote. Nidhamu ndiyo inayoleta kwa mwanafunzi kuwa na academy nzuri.
Ndio mwalimu.
Asiwe mvuta bangi, muuni, naona. Kwa hiyo azingatie maadili ya shule, sababu shule ina kanuni na taratibu zake. Naona.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimempokea, kikubwa tu awe na bidii katika masomo. Kijana, very hard.
Naam.
Sababu anakwambia if you very hard you can pass a national examination. If you want to pass a national examination you must be too very hard. Kwa hiyo ukitia bidii utaweza kufaulu mtihani.
Mwalimu, mimi nakuahidi nitakuwa mwanafunzi mtiifu na nitatia bidii katika masomo.
Asante.
Dickson mwanangu, umesikia yote mwalimu aliyokuhusia. Kwa hiyo inabidi utie juhudi katika masomo, usifanye uzembe katika masomo. Mimi naondoka mwalimu, asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Haya, asante.
Lolote litakalotokea juu ya mwanao nitakujulisha.
Haya.
Haya, asante, ufike salama.
Haya.
Haya. Sasa wewe twende nikakuonesha darasa lako ili uweze kutambuana na wanafunzi wenzio.
Wewe hujui kutongoza. Wewe hujui kutongoza.
Huyu hajui kutongoza huyu.
Hujui kutongoza bana. Hata kitu gani hujui kutongoza bana, toka hapa. Mbona ile skuli alikushinda? Yule binti wa form 1 alikushinda. Unasikia kuna kabinti ka form 1 kalimshinda.
Shoga yangu, maana jana sikukuona geto, ulienda kulalia wapi?
Nilienda kwa Pati.
Shoga yangu na wewe. Tangu lini pati? Mbona hukunipa huo undugu? Au ndo ishakuwa bwana shehe?
Mapaka wote. Nyewe mapaka wote sikieni.
Wenyewe wachumba kaeni. Hata usiponiheshimu, najua ipo siku utakuja kuniheshimu na utakuja kunipenda. Sawa? Au tunaelewana? Mchumba wewe Fatuma.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewe, hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi malaya wamo, walimu waharibifu wapo.
Faragani huyo anayecheka? Afu wewe fara wewe unacheka wewe. Wewe msenge wewe.
Mbona kama unalia?
Nihisi kichwa ndio kinaniuma.
Pole.
Asante.
Yeah. Naomba uende nyumbani ukapumzike.
Kwa sasa niko sawa.
Kwa sawa. Sasa wanafunzi, mbona mwitiki? Wanafunzi, leo kuna mwanafunzi mpya. Nasikia wanafunzi? Kikubwa ninachowaasa ni kwamba tuwe na ushirikiano. Tuwe na ushirikiano kwenye masomo. Ukimshirikisha huyu, kwa sababu tayari nimeshamuuliza, ni mtu ambaye kidogo amesoma kidogo, sababu shule aliyotokea ni shule nzuri kiwastani. Elimu hii imekuwa ya kwanza kiwilaya. Kwa hiyo nawaombeni muwe na ushirikiano kwenye masomo ili muweze kufaulu mitihani yenu vizuri. Wewe jana ulikuwa wapi? Mbona hujaja kwenye?
Jana nilikuwa nyumbani teacher.
Wewe Juma. Yaani mimi naongea na umepandisha mguu. Naomba ushushe mguu wako chini. Mwanafunzi, naomba ujitambulishe kwa wanafunzi wenzako. Jitambulishe.
Wanafunzi, habari zenu?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Dixiu Max, nimetokea shule ya Mtakuja.
Karibu. Karibu.
Sasa ninachowaomba ni kwamba kuwe na ushirikiano. Unajua mwanafunzi kuhamia hapa ni sawa na tourism. Sawa wanafunzi? Kikubwa tu na discipline, kwa sababu discipline ndiyo mambo yote. Kwa hiyo msimdharau huyu au mkaona kwamba ni mgeni kwa sababu ametoka sehemu fulani. Naomba mtumie madini alionayo ili muweze kunufaika nayo. Huyu amekuja kutembelea na kusoma na kujifunza. Ndio maana nakwambia kwamba tourism is the movement from one place to another. Ni mtu anatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na mwingine kwa ajili ya kujifunza, huyu naye amekuja kujifunza. Kwa hiyo mvune material kutoka kwake. Naona Na muwe na ushirikiano. Muwe na ushirikiano. Wanafunzi, hiki kiti cha nani?
Kila mtu.
Kila mtu. Okay, njoo kae hapa. Mimi naondoka, kwa hiyo sitaki kelele. Don't make noise. Kaeni kwa utulivu na mjisomee kwa umakini. Na prepo ipo. Sawa? Prepo ipo. Na prepo ndio inatupa performance ya kufaulu mitihani. Naona hii term watu wamefaulu kwa wingi kupitia prep. Na mwahimize wazazi walete chakula shuleni. Naamini tutakuwa na ufaulu mzuri.
Cheka nini? Wanafunzi. Tuna mwanafunzi mpya. Huyu hapa. Jitambulishe kijana. Kwa majina.
Tumeelewana wanafunzi? Ndio. Kwa hiyo fanyeni hiyo kazi. Montrose, maliza kusanya madaftari, niletee ofisini, sawa? Ndio. Haya, fanyeni kazi kwa makini. Haya.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewe, hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo usiseme kama jopo. My school, my school, my school, my school, my school, my school. Wazazi wakulima juani huteseka, mvua kiangazi jua linawaka kaka, wanazunguka wazazi bila kuchoka, na makolokocho kichwani yamechaka. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo usiseme kama jopo. My school, my school, my school, my school, my school, my school. Mwalimu yako kazi kufundisha, tena sio kutongoza wanafunzi ticha. Madhara yake mimba, ndoto umemukatisha. Nini umemfundisha kwenye maisha? Mwalimu kumbuka kule jela panatisha. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo
Hiki kitu waga sipendi kikaliwe na mtu yoyote. Wewe kwa usalama wako, nyanyuka hapo, tafuta kitu kingine. Oh, simama mwana.
Hapana. Hakuna mtu yoyote kutoka kwenye kiti hapa. Kwani mbona mwalimu hakuja nidhamu darasani akauliza hichi kiti cha nani? Sijakusikia kusema kwamba ni cha kwako. Sasa hivi unakuja kuinua mdomo wako unaambiwa toka kwenye hichi kiti. Hakuna mtu yoyote atakayekuja kumtoa huyu hapo kwenye hichi kiti kwa sababu mwalimu alimuweka.
Kwenye hii shule wengi mwewewe, hawaogopi chochote hata mawe. Vyote.
Wala tu usijali kakaangu, maana huyo naye ni bangi tu zinamsumbua, wala usijali, sawa?
Asante dada kwa kunionyesha upendo wako.
Nafasi yangu ya kucheza kama Pele, maana namuona Juma amekasirika sana, karibu wa huyu mgeni na binti. Juma, hata ufanyeje, huyu binti ni wangu na atabaki kuwa wangu. Tatumia njia yoyote ile ili awe wangu. Shapata idea.
Haujawahi kutulia darasani wewe.
Mungu Baba simama mwenyewe.
Morning, how are you? Have a seat. Today, students, we are going to start writing letters. In writing letters, we have two kinds of letters, which is official letters and friendly letters. Starting with today, we are going to start with the second kind of letters, which is friendly letters. Is there anyone who have a question? No. Okay, let us proceed. Let us proceed. So, these friendly letters are those letters which are written to our friends or written to our fellow neighbors. But the official letters are the letters which can be written within an organization or to official persons. For instance, you can write, you are a student at school here, you are going to write a letter requesting for permission to go home. You are writing something known as official letters. But also, friendly letters, as I said, that are these letters which can be written, maybe your love or your fellow, because time is not mine. So here we are going to conclude these three components, which is date, when you written or you are writing your letter, address, where this letter originates from. But introduction, you can introduce who or whom you are going to write for. For instance, you can start with dear. So for today, our lesson end up there. So is there anyone who have a question, please? No. Okay, see you later. Thank you, sir. Somebody who is not obeying my regulations, so you have to see me again. Like now, you are not as Seku. I'm not forgetting you. See me in my office.
My school, my school, my school. Mwalimu yako kazi kufundisha, tena sio kutongoza wanafunzi ticha. Madhara yake mimba, ndoto umemuka.
Karibu.
Asante.
Ah, mtoto mzuri. Ah.
My school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo.
Kimemleta shuleni. Je, kipi kitatokea kwenye mitihani darasani? Wengine wenye akili darasani ulogwa kichwani, ramani ya masomo kupotea na kuchanga. Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewe hawaogopi chochote hata.